Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Huo ndio waraka kwa Ibrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Kimsingi ziko namna nyingi za kueleza imani ni nini. Hata katika falsafa wapo wanaoeleza imani ni nini, lakini mimi nimependelea huo mstari mmoja kwa sababu naongea mambo yote kuhusu imani, na kwa vile ni neno la Mungu na sisi tunachokifanya hapa ni kitu ambacho tunakifanya kwa imani yetu, si Wakatoliki. Nadhani ni bora na inafaa tutumie maneno hayo ya imani ni nini. Waraka kwa Waebrania, wengine wanasema uliandikwa na Mtakatifu Paulo, lakini hakuna ushahidi wa kutosha katika Biblia unaoonyesha kwamba huu waraka umeandikwa na Mtakatifu Paulo, ingawaje uandishi wake na upeo ulio katika yale yaliyoandikwa katika waraka kwa Waebrania unaonyesha kwamba Mtakatifu Paulo anaweza kawa mwandishi wa waraka huu, lakini haionekani wazi kwamba ni yeye aliuandika, ila ni waraka basi kwa Waebrania, na ulikuwa unaelezea sana sana mambo ya kikuhani, mambo ya ibada. Sasa kama nilivyosema, hiyo ndiyo maana ya imani. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa sijui tuko pamoja, kwa sababu tusipoenda pamoja baadaye hamtaelewa ushirikina, kwa sababu ushirikina ni kinyume cha imani. Ndio sababu nimesema nitaongelea juu ya imani na wala sikusema nitaongelea juu ya imani na juu ya imani ya ushirikina, maana wengine wanasema hizi ni imani za ushirikina. Ushirikina sio imani, ila wakati mwingine unakosa maneno utakayoyatumia kuelezea kitu fulani, unaongezea maneno ambayo pengine hayahusiani. Imani ni kitu kimoja na ushirikina ni kitu kingine. Sasa imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake nini? Kitu ambacho unakiona kwa kutumia macho yako hakiwezi kuwa sababu ya imani. Siwezi nikasema ninaamini katika kanisa hili kwa sababu ninaliona nalipo. Lakini kitu ambacho ukioni, lakini vipo viashiria vinavyoonyesha kwamba hiki kitu kipo, hicho ndicho unachokiamini. Ndio sababu wanasema ni bayana ya mambo yasiyofanya nini, yasiyoonekana. Huwezi kukiona kwa kutumia mlango wa fahamu ambao ni macho, lakini vipo viashiria vinavyoonyesha kwamba kitu hiki kipo. Kwa hiyo kiko bayana. Unaposema kitu hiki ni bayana, sio lazima uwe umekiona kabisa kwa kutumia macho, lakini vipo vitu ambavyo vinaashiria kwamba mtu au kitu kipo. Na kwa Mungu hatuwezi tukamwita kitu. Tuchukulie mfano, tunaamini kwamba Mungu yupo. Hata mimi ninayowafundisha ninaamini kwamba Mungu yupo, lakini mimi Mungu sijawahi kumuona kwa macho yangu. Na atakayefikiri kwamba atamuona Mungu kwa macho anajidanganya, kwa sababu Mungu ni roho tupu. Huwezi kumuona kwa macho haya ya mlango wa fahamu. Unamuona kwa imani, kwa maana kwamba pamoja na kwamba huwezi kumuona kwa macho, viko viashiria vinavyobainisha kwamba Mungu yupo. Kwa mfano, vitu vilivyoumbwa kwa kutumia akili ya kawaida, utajiuliza, kama mimi nipo, nimezaliwa na fulani na fulani katika familia, baba yangu ni fulani, mimi baba yangu ni marehemu na mama yangu ni marehemu, lakini baba yangu marehemu Mzee Pius Rwakatare na mama yangu alikuwa Bi Ernestina Timbisimirwa.
Sasa kama walinizaa, wao walizaliwa na nani? Unaweza ukaenda hivyo, huyu alimzaa huyu, akamzaa huyu, unafika mahali fulani unasema kwamba lazima kuna mtu ambaye hakuzaliwa ndiye alianzisha vitu hivi vyote akaviweka katika hali ya kuwepo. Sasa huyo ndio tunayemta Mungu. Kwa hiyo katika imani kuna sehemu ambayo ni bayana kwa viashiria fulani, lakini inawezekana sehemu kubwa hauijui. Na wataalamu wanatuambia kwamba huwezi kujua kila kitu juu ya kitu chochote. Hata wewe mwenyewe huwezi kujijua hata moja ya milioni moja. Mwingine atashangaa anasema mimi najijua. Hapana. Mtu anaweza kaenda hospitali anaumwa kichwa, anafikiri kichwa kinanisumbua, kumbe tatizo liko kwenye mguu. Unaona? Kuna alama ziko mgongoni mwako, hujaweza kuwa na uwezo wa kuzunguka kuangalia mgongoni kabisa na kuziona, pamoja kwamba ni mgongo wako. Nina utumbo ndani ya mwili wangu, lakini siwezi kujua utumbo umelalaje, pamoja na kwamba ni wa kwangu, lakini nasikia kwamba nina utumbo. Lakini kusema kwamba huku ni sentimita 3 umelalia huku au umenani au pengine umeshaanza kuwa na kansa, sijui, pamoja na kwamba ni utumbo wangu. Kwa hiyo wataalamu wanasema huwezi kujua kila kitu juu ya kitu chochote, isipokuwa Mungu ndiye anajua kila kitu juu ya kila kitu. Kwa hiyo imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kitu ukioni kwa macho, kwa maana ya mlango wa fahamu ambao ni macho, lakini vipo viashiria vingine vinavyokufanya ujue kwamba hiki kitu kipo. Kipo. Hakika ya mambo yatarajiwayo. Nilipokuwa mseminari mdogo, sikuwa padre. Nilipoenda Rutabo, nilikuwa najifunzia upadre kwa imani, nikijua kwamba nikifanya moja mbili kadri wanavyonielekeza nitaufikia upadre. Kwa hiyo tangu nilipoingia Rutabo nilikuwa na uhakika wa kuwa padre, lakini sikuwa padre nilipokuwa Rutabo. Hiyo ndiyo imani, hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana, hakika ya mambo yatarajiwayo. Kati yetu nani hajafika Dar es Salaam? Aamshe mkono kama yupo. Wewe hujafika Dar es Salaam? Haya, amsha kabisa tuone. Kwa hiyo mnasikia kwamba kuna Dar es Salaam, sawa? Lakini pamoja na kwamba hamjafika, mna uhakika kweli Dar es Salaam ipo? Mmeiona kwa macho? Hapana, vipo viashiria. Nasikia watu wanapanda Bombardier, wanasema wanaenda Dar es Salaam. Kwa hiyo watu wanazunguka tu pale, halafu wanarudi. Wanasema rais alikuwa Dar es Salaam anakagua gwaride. Kweli wanatudanganya, Dar es Salaam haipo. Sasa unaona Dar es Salaam hujaiona kwa macho, labda kama ukiona kwenye television, lakini ipo kwa sababu vipo viashiria vinavyokuonyesha kwamba Dar es Salaam ipo. Kwa hiyo una imani kwamba Dar es Salaam ipo, hiyo ndiyo imani. Nje ya hapo mtu unakuwa una imani. Unapokuwa unatarajia kitu ambacho una uhakika kwamba kipo, hakuna kiashiria, unaingia kwenye ujinga au kwenye ushirikina. Na imani sio namna mtu anavyokaa. Mtu anaweza akaja kanisani akasali. Mara nyingi watu wanasali wakiingia kanisani, mtu anafanya hivi, naona hata huyu shingo yake imekaa hivi, Naona sasa amekaa wima, lakini shingo ilikuwa hivi ili kuonyesha kwamba na imani. Hapana, imani haiwezi kuonyeshwa na shingo. Unaweza ukawa unafanya hivi shingo, kumbe hujui chochote. Na imani haimaanishi utulivu. Yule anayemlinda rais anapokuwa kanisani anasali, pamoja na kwamba yeye hafanyi hivi, macho yanatembea kwa sababu analinda usalama. Kwa hiyo na yeye anasali kwa imani kabisa. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo ufanyike duniani kama mbinguni. Huko anaangalia maadui na huko anasali. Huwezi kusema kwa vile macho yanakwenda hivi kama ya Profesa Kabudi, Ukasema asali. Hapana, kusali sio macho, sio shingo wala nini. Kusali ni kuongea na Mungu. Kwa hiyo imani haitegemei mtu alivyokaa kanisani. Mwingine atasema huyu huwa ni mtu wa imani kwa sababu anapoingia kanisani Anaonyesha kweli kwamba ni mtu wa ibada, kwa hiyo ana imani. Hapana. Mtu anaweza akabeba sanduku la sadaka akapiga magoti vizuri katikati na ile picha anapita na inama, lakini anaenda kuiba sadaka. Kwa hiyo haina maana kwamba kwa vile amepiga goti au akainama ana imani. Anaweza akawa anafanya hivyo kama geresha. Kwa hiyo imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana na hakika ya mambo yatarajiwayo. Sasa swali linakuja jingine linalofuata, tunakuwa na imani katika nini? Tunakuwa na imani katika kila kitu. Imani sio katika mambo ya kiroho tu, hata katika shughuli tunazozifanya tunazifanya kwa imani. Ukifanya kitu bila kuwa na imani, hata kama ni shughuli ya kawaida, hautafanikiwa. Kwa hiyo mtu anapokuwa anaenda kusali anasema masuala haya ni ya imani, na yule anayefanya biashara, na biashara pia ni mambo ya imani. Unajua nikifanya 1, 2, 3 nitapata faida. Faida unakuwa hujaipata, lakini unajua nikifanya hivi na hivi nitapata hili. Anayejenga nyumba anaijenga kwanza kwa imani, haipo, lakini anajua nitaanza na msingi, na kadiri nilivyochora ramani nahitaji pesa kiasi fulani kwa ajili ya msingi, nikizipata hizo nikakusanya matofali kiasi fulani nitajenga nyumba niliyokusudia. Kwa hiyo nyumba naijenga kwanza kwa imani, kwa sababu ni hakika ya kitu unachokitarajia. Kijana anapokuwa shuleni anasoma, anataka kuwa waziri. Uwaziri hata upata akiwa darasa la kwanza au chekechea, ataupata labda pengine baada ya miaka 20. Lakini hizi hatua zote ambazo anajua akizipitia, ana uhakika nikifanya hivi, nikisoma vizuri, nikafaulu, siku moja nitakuwa waziri. Kwa hiyo ni bayana ya mambo ambayo yanaonekana. Ujawa waziri au hakuoni unatembea ukiwa unanyonya, lakini ni bayana kwa imani yako kwamba nikifanya hili na hili nitafikia pale. Hiyo ndiyo maana ya imani. Na kwa maana hiyo, mara nyingi watu wanasema kwamba dini haina mantiki, lakini dini ni ya watu na watu wana akili. Kwa hiyo ndugu zangu, ogopeni sana kuishi imani bila kutumia akili. Afadhali uache, utakuwa salama, kwa sababu unapokuwa hujui kitu, hata ile adhabu itakuwa ndogo, kwa sababu hakuna anayeadhibiwa kutokana na ujinga, na kila mtu ni mjinga kwa namna moja au nyingine. Kama tulivyosema kwamba huwezi ukajua kila kitu juu ya kitu chochote, hata wewe mwenyewe hujijui kikamilifu. Unajua sehemu ndogo sana juu ya wewe mwenyewe. Wakikuuliza kwamba wewe unajua mwili wako umetengenezwa na chembe chembe ngapi zinazotengeneza mwili wako ufikie ulivyo, unazijua idadi? Mungu ndiye anayejua, lakini ni mwili wako. Unaweza ukaniambia wewe utumbo wako una urefu gani kabisa kabisa, lakini utumbo wako haujui. Kwa hiyo kujua kila kitu juu ya kila kitu ni Mungu tu peke yake anayeweza kafanya hivyo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kuna ujinga. Ujinga huwa umletei mtu lawama. Kinachomletea mtu lawama ni upumbavu, kwa sababu mpumbavu anajua lakini hatendi pamoja na kujua, kwa hiyo anakuwa mpumbavu. Mjinga anakosa ujuzi, na ukikosa ujuzi si kosa, kwa sababu labda kama unang'ang'ania kubaki kwenye ujinga, wanataka kutoa, sasa utapata kosa la kutotaka kutoka kwenye ujinga. Na kosa au adhabu ya kwanza ambayo itakuathiri wewe kutokana na ujinga wako ni matokeo ya ujinga. Kama haujui kwamba ukinywa maji ambayo ya kuchemshwa yanaweza yakawa na vijidudu vya magonjwa au yakawa na uchafu, wewe kung'ang'ania kunywa maji machafu, kitu ambacho utakipata utaugua, sawa, kwa sababu ya ujinga wako. Na Mwenyezi Mungu wakati mwingine amefungamanisha adhabu pamoja na matukio. Kunasema ile ambayo tunasema ni natural punishment. Kwa mfano, ukiwa unapanda mti ukazembea zembea, unapanda ovyo ovyo, ukidondoka kwa vyote vile utavunjika nyonga. Utamlaumu nani? Utabaki kulia tu. Kwa hiyo kuna adhabu nyingine zinaambatana na tukio lenyewe kwa sababu ya ujinga au uzembe. Sasa kitu ambacho nataka nisisitize hapo, Kitu ambacho nataka sisitize hapo, kuna mahali fulani nilisema imani ni katika kila kitu. Sawa sawa jamani. Watu wanafikiri imani ya kanisani. Hapana, imani ni katika kila kitu, kwa maana ya bayana ya mambo yasiyoonekana na hakika ya mambo yatarajiwayo. Watu wengine katika maisha ya kawaida hawafanikiwi kwa sababu hawaweki imani katika mambo wanayoyafanya. Wanafikiri imani ni ya kwenda kanisani kusali. Hapana. Kama unajenga nyumba utaijenga kwa imani. Kama unataka kufanikiwa basi utafanikiwa kwa imani pia. Kwa hiyo imani ni kitu ambacho kinatumika katika mambo yote, yawe ni ya kiroho au yawe ni mambo ambayo tunagusa. Na mimi nilipokuja huku, pamoja na kwamba nilikuwa ninakuja kuwafundisha mambo ya kiroho, nilikuwa ninaamini kwamba mtakuwepo. Nilikuwa sijawaona. Kwa hiyo nilikuja kwa imani. Lakini kumbe nilikuwa na imani ya kweli. Nilikuwa na ya hakika ya mambo yatarajiwayo. Sikuwa nao Rwamishenye. Lakini nilijua nikienda nitawakuta, na nimewakuta. Hiyo ndiyo imani. Sasa wapo watu wengine wanaelewa imani vibaya. Mtu anafikiri imani ni giza, ni vitu visivyoeleweka. Hilo ni kosa. Kitu unachokiamini lazima kiwe na sehemu fulani unayoielewa. Ingawaje sehemu kubwa inaweza ukawa uelewi, lakini lazima kuwepo sehemu fulani ya kitu unachokielewa. Hapo unakuwa na imani. Tulipokuwa watoto wadogo, mimi binafsi sikufundishwa, lakini ilikuwa ni kama mapokeo. Watoto wadogo wakienda kanisani kusali, akifika kanisani akapiga goti, mara nyingi wanafanya ishara ya msalaba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, alafu anafanya hivi. Sasa binadamu mwenye akili ndiye anayeweza akasema hii akili niitumie vizuri au vibaya. Hapo ndipo linakuja kosa. Hata wewe unafanya kitu cha kishetani, nguvu unazotumia ni za Mungu. Ukienda kuiba unatumia nguvu ulizopewa na Mungu. Mungu anakupa uhuru. Sasa ni juu yako kuamua kutumia vizuri uhuru wako, kwa sababu Mungu ndiye aliweka vitu vyote katika msukumo vikaanza kufanya kazi. Unaiba kwa nguvu unazopata kwenye chakula. Wameleta chakula mezani, niko na Father Hubert naye anakula na mimi nakula. Chakula hicho hicho kitatupatia nguvu. Sasa mimi nikiamua kuvunja nyumba, huwezi kusema kwamba kile chakula nimepewa na Ibilisi. Kilikuwa ni chakula kile kile alichokula Father Hubert na mimi tukala mezani, tukapata nguvu. Sasa nguvu za kumtumikia vyema au kumtumikia vibaya. Sasa hapo ndipo unakuwa kosa. Na kwa kweli kama ungekuwa unaiba kwa nguvu za shetani, Mungu hapaswi kukulaumu kwa sababu si nguvu zake. Atakuwa na wivu. Kwa sababu zile nguvu zimepewa na shetani, sio za kwake. Mwache, kama mpewa na shetani basi anafanya kazi, kwa sababu kwanza nguvu za kuchukua kwako. Zile nguvu unazotumia hata kama unafanya kitu ambacho umeshawishiwa na Ibilisi, zinatoka kwa Mungu. Ila wewe unazitumia vibaya. Ukizitumia vibaya, hapo ndipo dhambi inapoingia, kwamba umetumia nguvu za Mungu katika tendo baya. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeadaiwa au umedanganywa na Ibilisi. Na sifa kuu ya Ibilisi, Ibilisi huwa ni mwongo. Ndio maana ya Lucifer. Ni mwongo. Mara nyingi dhambi tunatenda sisi wenyewe, wala Ibilisi yupo, yeye anakudanganya. Anakudanganya wewe, unatenda wewe mwenyewe kwa kushawishiwa au kwa kufuata maelekezo ya udanganyifu aliyokuambia. Lakini nguvu unayotumia ni ya Mungu. Kwa kudanganywa na shetani unaitumia vibaya. Sasa kama tulivyosema kwamba imani iko katika kila kitu, na katika hata mambo ya kiroho unaweza ukawemo ushirikina. Ni kweli au hapana? Ni kweli au hapana? Kwa mfano, mtu anayepanda shamba la mahindi aweki mbolea, lakini anaenda kusali ili rozari iweke mbolea, ni mshirikina. Kwa sababu rozari huwa haiweki mbolea kwenye mahindi. Mimi mwenyewe nasali kila mimi. Tena bahati nzuri mimi napenda hata kulimalima hivi. Rozari ninayo, iko mfukoni. Ninaisali kwa mikono hiyo hiyo. Nasali, nikimaliza kusali nairudisha mfukoni. Mikono hiyo hiyo naenda shambani nalima.
Mikono hiyo hiyo inaenda dukani, nanunua mbolea, naweka kwenye mazao, yanastawi. Atakaye huwezi kunikuta mimi shambani hata siku moja natembea na rozari nazungusha shamba hivi kwamba rozari itaweka mbolea. Tena siku utakayozungusha rozari kwenye shamba, mazindi hatastawi mwaka huo, yatakuwa katika hali mbaya sana, na mtu atasema rozari haikufanya kazi. Kazi ya rozari sio kuweka mbolea. Kazi ya rozari ni kuomba, ili unapotenda kazi neema ya Mungu ifanye kazi katika kitu unachokipenda. Walatini wana msemo, wanasema fabricando fit faberi. Literally, a maker becomes a maker by making. Tukitumia maneno yenyewe haya, fabricando fit faberi, a maker becomes a maker by making. Sawa. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza kitu ukaonekana umekitengeneza pale unapokitengeneza. Unaomba mahindi yastawi. Sasa nenda ukafanye kazi, tumia akili yako, tumia vitu vinavyostawisha mahindi, mahindi yastawi. Mungu anavyofanya kazi huwezi kujua. Hata mimi ninapoweka mbolea sikai pale na kuiamulisha, lakini Mungu ana kazi yake, nafasi yake. Alishaumba viumbe vya kubadilisha yale mambo ambayo hayajaoza yakawa mbolea, ameshaviweka, analeta mvua, mimea ameiwekea utaratibu wake, mizizi na tabia yake, inaweza ikaenda ikanusa, mzizi unakuwa hapa, unaweza ukanusa mbolea kutoka kule. Hiyo ndio nafasi ya Mungu, kwamba huu mmea kwa nini una kitu hapa ambacho kinaweza kikagundua kwamba mbolea iko huku, alafu kikafuata. Hiyo ndio kazi ya Mungu. Lakini Mungu afanye kazi kwa kumlazimisha kwamba njoo hapa sasa ustawishe mawazo. Kuna mahali fulani kumekuwa na kesi ambayo mtu alivunja mikono ya Bikira Maria. Alienda kwenye sanamu ya Bikira Maria akawa anamuomba, akamuomba sana, akasema, Mama Maria, mbona haufungui mikono kunisikiliza? Akawa anataka kufungua ile mikono, akaivunja. Ile sanamu haiwezi kutoka pale ikafanya nini ikakusaidia? Hapana. Bikira Maria atakusaidia kwa namna nyingine ambayo ni tofauti. Muombe Bikira Maria, alafu nenda kwenye wajibu wako.